Mtazamaji, Benki Kuu ya Kenya iko katika awamu ya mwisho ya kurekebisha kanuni kali za uwekezaji na utoaji wa shilingi milioni 1 kwenye benki.
Rais Uhuru Kenyatta amesema hatua hii itafanikisha shughuli za benki kwa wafanyabiashara huku uchumi ukijikwamua kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19.
Amesema masharti hayo makali yaliyotekelezwa mwaka 2016 kwa lengo la kudhibiti shughuli za viwango vikubwa vya pesa hayafai kwa mazingira ya sasa ya biashara.
I also asked the National Treasury and the Central Bank of Kenya to consider revising the maximum amount an individual or enterprise can withdraw or deposit from a bank that previously stood at 1 million shillings, which was not supportive of our current business environment. I'm glad to report to Parliament that as of the 8th November 2021, the Central Bank of Kenya issued a notice suspending the listing of negative credit information for borrowers with loans below Kenya shillings 5 million and that fell into arrears from October 1st, 2021 to September 30th, 2022. This will give the MSMEs 12 months to reorganize themselves and to adapt to the new economic normal.